Mimi cha kwanza mimi sio Mbembe. Mimi ni Mzoba, ingawa nasapotiwa na Wabembe na nguvu yangu kubwa inatoka kwa Wabembe. Hilo linafahamika kwa kila mtu kabisa. Mamangu ni Mbongwe, ni Mbembe na pia nimeoa Wabembe, nimezaa na Wabembe, kwa Wabembe ni nguvu yangu, ila mimi ni Mzoba. Ya.
Kwa maana kwamba labda upo miongoni mwa wale wasanii ambao wanasemaga kwamba wanatambulisha Ebembe to the world, au hii labda ipo vipi?
Yaani hapa inatakiwa kabisa sikike, mimi sitambulishi Bembe to the world. Mimi hiyo kauli mimi nimeikataa kwa sababu fadhila yangu ya kutambulisha Bembe sijui the world hiyo haijulikani kwa watu. Mimi nadhani time sana, muda sana nimefanya muziki wa Kibembe hapa, nimeufikisha mahali ambapo watu walikuwa hawafikirii hata kufikisha. Nilifikisha, lakini thamani yangu na utu wangu wa kufikisha muziki hapo watu hawakuijua. Dongo kwa watu, yani wote ambao wananifikiria mimi sio chochote, wanatakiwa wasikize ngoma, watajua mimi ni chochote.
Wewe umekuja kuwafunza.
Kwanza nimefunza watu wa hapa na watu ambao wako huko zaidi, ni wote nimewafunza.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Tuzungumzie kwanza kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa kwa upande wako kuhusiana na masuala labda ya kutambulisha Ebembe to the world. Follow ni moja kati ya wale wasanii ambao wanatambulisha Ebembe to the world, au labda ni msanii ambaye anafanya mziki mzuri yupo kwa upande wake.
Ya, mimi kwanza nataka kuwajuza watu na kwanza nimeshukuru kwa kupewa nafasi ya kuongea. Mimi cha kwanza mimi sio Mbembe. Mimi ni Mzoba, ingawa nasapotiwa na Wabembe na nguvu yangu kubwa inatoka kwa Wabembe. Hilo linafahamika kwa kila mtu kabisa. Mamangu ni Mbongwe, ni Mbembe na pia nimeoa Wabembe, nimezaa na Wabembe, kwa Wabembe ni nguvu yangu, ila mimi ni Mzoba. Ya.
Kwa maana kwamba labda upo miongoni mwa wale wasanii ambao wanasemaga kwamba wanatambulisha Ebembe to the world, au hii labda ipo vipi?
Yaani hapa inatakiwa kabisa sikike, mimi sitambulishi Bembe to the world. Mimi hiyo kauli mimi nimeikataa kwa sababu fadhila yangu ya kutambulisha Bembe sijui the world hiyo haijulikani kwa watu. Mimi nadhani time sana, muda sana nimefanya muziki wa Kibembe hapa, nimeufikisha mahali ambapo watu walikuwa hawafikirii hata kufikisha. Nilifikisha, lakini thamani yangu na utu wangu wa kufikisha muziki hapo watu hawakuijua.
Ina maana watu hawathamini kile ambacho umekifanya kama utambulisho wa Ebembe to the world. Wamempa mtu mwingine au labda ipo vipi?
Nahisi kama ni unajua Mbembe ni mtu ambaye anakujaga sana kitu tuseme mkumbo. Anakuja na kitu ambacho kipo kasi. Kwa mfano hapa kuna kitu fulani Young Fisi ametoa hit. Watasahau kama mimi ndo boss wa Young Fisi. Sam katoa hit, watasahau kama mimi ndo boss wa Sam. Kwa sababu yani wanaona Sam alichokifanya muda huu ndo kipo sahihi kufanya mimi nilichokifanya hapo awali. Kwa hiyo niliona kwa uimbaji wangu wote ambao nimeimba, muda wote ambao nimefanya muziki wa Kibembe, nilipoanza mpaka hapa nilipofikia, Wabembe kama hawajui thamani hivi, yani kama hawaelewi ninachokifanya.
Ina maana wanamkumbatia mbembe mwenzao au ipo vipi labda kwa kuweka clear?
Nikaweka kwa upande huo mwingine, lakini hapa akili zangu najua nafanya muziki wa watu wote. Nafanya muziki wa kila mtu ambaye atausikia, Mbembe asikie, Mrundi, yani kila mtu naimba kila lugha. Kibembe, Kiswahili, Kiingereza, kila lugha ambayo itakuja hapa natakiwa niimbe. Kwa sababu mimi ni msanii wa kila kabila.
Hayo maamuzi yamekuja mara baada ya kuonekana kwamba kuna watu wanatambulisha Ebembe to the world na wanakubalika tofauti na wewe, labda uliipambania au imekuja vipi?
Hapana, hiyo imekuja kufuatana na kauli za watu kuniambia mimi sio kitu kwenye muziki wa hapa nyumbani.
Mashabiki au wasanii?
Yaani sio mashabiki tu, mpaka wasanii. Yaani wanasema mimi sio kitu kwenye muziki wa hapa nyumbani. Mimi sio chochote. Yaani mimi hakuna kitu, yani hakuna kitu ambacho kifanya hapa. Yaani wanafanya kitu kunidharau mimi na wakati thamani yangu hapa hawaifahamu tena. Ndio maana nikaona basi mimi muziki kufanya eti kwa mfano mimi nije nionekane tu Bembe the Old sijui naipeleka, hapana, kwa sababu sitaki kucompare na mtu. Mtu anicompare na mtu, yani huyu ndo anafanya kwa sababu ya kulinganisha hivi, sitaki.
Kwa maneno ya watu ndo amekufanya labda hukatae kabisa kutambulisha Ebembe to the world. Sasa hivi utaenda kwa Kiingereza au lugha gani?
Hapana, mimi naimba kila lugha. Kibembe pia nitakiimba, mimi naimba kila lugha. Ila nimesema hivi kufuatana na, unajua hata pale walipo ikulu za Wabembe pia hawakujua thamani yangu. Na pale ambapo walipo kwa mashabiki wangu wengi sana ni Wabembe. Lakini kuna baadhi kitu fulani ambao wanataka kukipoteza kwangu. Yaani kuna nguvu fulani wanajaribu kuivunja kwangu. Lakini kwa sababu mimi nimezaliwa kwa ajili ya kupambana. Ndio maana napambana.
Hivi labda kwa upande wako mpinzani wako huwaga ni nani kwanza? Tukikaa kwa hapo kwenye mziki hivi.
Mimi sina mpinzani. Nadhani nafanya muziki wangu binafsi na mimi ni mmoja tu hapa, sina mpinzani. Yeah.
Hauna hata yule mtu ambaye pengine unamwangalia unasema kwamba huyu anataka kuja kwenye nyayo zangu.
Mimi nikiangalia hata kwenye nikiwa nafanya kazi kwenye comment zangu
Yule ambaye anataka kuja.
ya kuna watu wanataka kuja, kuna mtu anataka kuja kwa mfano hata nikiwa nafanya kazi comment zake kwa kwenye nani yangu, comment za watu majina yake kwenye kazi zangu huwa hazikosi, hata kwenye kazi zake pia, yani kuweka comment za majina yangu kule huwa hazikosi.
Kwa kuanzia leo watu waachane na hivyo vitu.
Sitaki tena comment wa hivyo, yani kwa mfano labda kuja kuonekana tena compare na mtu, hapana, sitaki. Maana mimi muziki naufanya Ni tofauti sana na huyo mtu ambaye ananicompare naye. Mimi nafanya muziki wa tofauti na nafanya muziki wa kila ladha. Tofauti hata nikae na mtu hapa tufanye kazi, sidhani kama anaweza kafanya kama anavyoifanya.
Tuseme tu watu waache kukompea na Nyagomani
Ya, kama umeshika ni huko, hiyo inatakiwa iingie kabisa.
au una mwingine ambaye labda pengine unamzungumzia kiundani, umtoe hapa basi.
Ukiangalia hapa kambini hakuna, yani hakuna watu ambao wanapeleka muziki wa hapa au ambao wanaongeleka hapa kama mimi na huyo mdogo wangu Nyago. Hakuna. Ni mimi na yeye ndo waga tunaongeleka sana hapa. Na hata ukiangalia hata kipindi hapa kazi ametoa kazi yake ambayo ilikuwa kwa mfano imeenda imempeleka kwa muda kidogo. Na yeye hakuna mtu mwingine aliposti kazi tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi ndo najua na mwezaji.
Na kwa nini labda uliposti kwa kipindi kile anaposti kwanza? Ilikuwaje? Ndio ule ule upinzani ambao umerudi au ilikuwaje?
Mimi nataka kuonesha kama mimi yani kazi naijua. Na najua yani kama mtu amefika sehemu pale Mungu ndo anajua pa kumfikisha. Kwa hiyo najua hata akiposti kazi ambayo sasa hivi yani amefanya na Mondi, mimi naweza kuposti kazi tu. Kwa sababu najua mimi ndo kazi yangu naziandaaje na nafanyaje hapa ni kipindi hichi na kipindi kile kinatakiwa nifanye kitu fulani.
Au labda pengine unaweza ukawa na siri ambayo labda ilikuwa nyuma ya pazia kuhusiana na ule wimbo, ndio kwa maana uliona kwamba hapa sitaki kuogopa, inabidi niachie zangu kazi. Siri ipo vipi kwanza kuhusiana na ule wimbo wa Nyagomani It's My Time? Maana nasikia sikia choko choko nyingi, siri ambayo labda pengine inaweza kama imeleta mafanikio ni
Yani kikubwa kwanza sisi nikajua kwa sababu yule aliyoandaa ni yeye na ndio alijua jinsi gani wimbo wake ameuandaa na amejua alifanya ile ngoma ameiwekeza promotion kiasi gani na amewekeza shilingi ngapi kwa ajili ya kufikisha sehemu ambayo alifikiria yeye. Kwa hiyo sasa nikajua sana siri, nadhani kwa watu zake alifanya gharama. Video haina gharama, ila alifanya gharama kwa promotion na vitu baadhi baadhi, lakini sio gharama.
pesa. Pesa hizi.
Gharama ni pesa, gharama sio tu kwamba labda ni gharama ni kuongea, gharama ni pesa na connection.
Ina maana labda anaweza akawa ametoa pesa labda kwenye kuhakikisha wale watu ni kama wanaingia kwenye vibe, kwenye mood nini, media hizi wasanii ku comment.
Kwa mfano ukisikia leo Follow nimepost challenge, sema simu yangu ndio hivyo imepata tatizo. Hivi kwa mfano ukisikia kwa mfano leo Follow nimepost challenge, afu kashangaa kwa mfano mimi nimekuja nimetafuta na wasanii wakubwa wakubwa baadhi, unaweza ukajifeel aje? Unaweza kusema nimetumia pesa au ni hivyo hivyo nyota yangu ndio imetumika kwa ajili ya wale watu kunitafuta.
Kuna mawili, labda wimbo ambao umeachia kama challenge ni mzuri, au labda kuna namna fulani watu wamekubali vibe yako kulingana na challenge ambayo umeiweka. Mengine baadaye, au pesa.
Na huyo mtu anayekubali ngoma yangu inatakiwa nikutane naye ili nifanye naye kazi. Ndio akisema kwa mfano nije ni comment kitu chako Chance Kivuruge hapa, follow Bugatti, nini, Chance Kivuruge hapa bro umetisha. Unaishi kwa mfano Rwanda wapi? Nikifika Rwanda nitaforce mazingira nikutane na wewe. Kama sio picha nitafanya hata kazi na wewe. Kwa sababu nakukubali na umekubali kitu changu. Nadhani ni vigumu sana kunizingua kwa sababu ushakubali kitu ninachokifanya.
Kwa hapo napigia mstari kwamba ina maana kwa kipindi kile Nyago anaenda da, alitakiwa kukutana na Rayvanny. Ina maana Rayvanny alitakiwa kumtafuta. Ndio hivyo au labda mimi nakosea kwenye kuzungumza?
Yaani kama Nyago amekomentia na Rayvanny, tagitaki kama ilikuwa kwa mfano Rayvanny ndo kakubali ile kazi, angefika da, Rayvanny nadhani alikuwepo huko da, na kama alikuwa so hayupo da, alikuwepo Tanzania tu. Nadhani kama alisema si walichatigi, kama alivyosemaga si alidai walichatigi, angemuelekeza mazingira na angefanya kazi.
Wangekutana na Rayvanny, Mwijaku, wale wengine wote. Kwa mpaka hapo labda
Mwijaku ni chawa. Afu afike da, Mwijaku ashinde kwenda kumwekea zile mbombo zake. Blaza. Mimi nikifanya tu kwa mfano msanii wangu, msanii yote akubali kazi yangu, nikifika da nitafanya naye kazi. Mimi msanii wa comment kazi yangu follow na nitafanya naye kazi. Hata wewe ni producer, nitafika kwenye studio yake na nitafanya kwenye ile studio kazi.
Usinifanye sasa niamini kwamba anaweza akawa amelipa hela kwa comment, hajalipa hela labda kwa kukutana. Ndio hivyo.
Yaani brother, mimi na uwezo wote wa kulipa mtu yote hela na kanifanyia kazi ya comment. Comment ni kitu cha kawaida. Comment ni kitu cha kawaida sana. Ili kitu nadhani niongeaga hapo awali, comment ni kitu cha kawaida. Tungeona kazi ningesema yani hapa alikubali kazi ya jamaa, ndo maana hata alivyomtafuta kwa ajili ya kufanya kazi nadhani haikuwa na ugumu kwa sababu alikuwa shakubali anachokifanya. Brother, mimi nikubali tu msanii hapa afu dogo msanii ambaye nimemkubali aje nitafute kwa swala collab. Sina, sijui kama naweza nikamletea ugumu sana kwa sababu nimekubali kitu chake. Lazima nitamwekea wepesi kwa sababu ni mtu nimemkubali na nina nia ya kumpush na kumfikisha sehemu.
Unahisi labda alitakiwa kufanya makolabo na wale wasanii wote kwa wakati mmoja kwa ule muda mchache ambao alikuwa nao kule?
Yaani brother, kwa wiki moja unaweza ukafanya kazi hata 5 na ukafanikisha kwa sababu si umeenda kwa ratiba. Ah, papa naenda da, najua hapa da naenda kukutana na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, kwa sababu hao ndio watu wamekubali kazi zangu na ndoto za kufanya na huyu na huyu. Ukiangalia hata interview za ndugu yenu, interview nyingi sana alisema sijui Rayvanny anamkubali. Sasa Rayvanny kama anamkubali kwa nini asimtafute Rayvanny afanye naye kazi? Rayvanny pia amemkubali na wakakubaliana kwa SMS na ma comment. Pia kuna vitu vingi ambavyo aliviongelea ambavyo nyinyi mmemsikia ndugu yenu. Ewa, na mtanisamea, mimi sikuwagi mnafiki. Mimi naongeaga kama msanii, naongea kama anachokifanya watu wanakielewa.
Ya ndo.
Leo umekasirika leo. Umeamua uongee.
Ya najisi kumind kwa sababu yani nashangaga sana ndugu zangu. Yani waga wafikiriaji mtu. Waga tu wanakujaga wakiona mtu amekuja na pupa wanampokea huyo huyo.
Wanaenda na upepo.
Nenda na upepo. Diki kafanya, Diki aliendaga da huko. Diki ndo msanii. Ilifikaga tu wanaunganisha tu mavideo fulani. Kwa video fulani wanaunganisha kama picha, weka picha Diki upo safi, niko safi, akakuja tuweka sisi tupo kwenye vumbi, mimi na mdogo wangu, tukaonekana sisi ndio sio chochote. Leo founder kaenda, huyo jamaa sasa hivi mdogo wangu aliendaga huko sio safi, leo inaonekana mimi follow sio kitu. Alafu hapo kipindi mimi ndo nilikuwa nipo mwami kabisa. Leo anaona follow sio kitu.
Au ndio ile labda kila mtu na wakati wake.
Yes, fanya riziki anagawa ni Mungu.
Ni wakati wake huu.
Labda riziki yake ni hapo, yes, Mungu ndo anajua alipompangia. Lakini wana upepo haupo hivyo. Fuateni kazi za mtu.
Sitaki kuwazungumzia watu sana, lakini natamani tuongelee hii point tu kwa machache. Unahisi labda kitu ambacho amekwenda kukifanya Diki kule na hichi ambacho amekifanya Nyago ndo kama vile vile the same, au labda walifanya kitu tofauti kwenye kutambulisha mziki wa huku?
Mimi sioni utofauti, au tofauti ambapo kule ndugu yenu alianza kwanza kwa kujitangaza yeye ni Mbembe. Baada ya pale akasema yeye sio, yeye akasema yeye sio Mkongomani, sio mkimbizi. Nasikia comment kwa watu maana sijaifuatilia. Sasa yeye yani labda vikikuja hivi hapo yani naonaga kwa mfano zile clip zile shote waga mna post zile ndo waga nikitumia ile naiangalia nacheka.
Wao angalia hivi vitu vya watu wanakuleteaga leteaga
Mara kuna mtu anasema ongeleni vitu kama hivyo.
hivi. Labda kuna muda nisikukate kauli, kuna muda labda ukikutanaga na vile vitu unahisi kwamba kama ni unfollow. Ukikutana na vitu vya mshikaji kule vya Nyago unaonaga kama unfollow ule mtu ambaye anaweza akawa ameposti au inakuwa ipo vipi?
Waga mtu akishapost kitu ambacho waga nafurahiaga kwa sababu kama wanampatia support ndugu yangu. Kwa ya bro.
Alikuwa ameishiwa. Alikuwa ameishiwa.
Ya ni support, ni kuishiwa blaza. Yes, ni kuishiwa. Yaani ukiona mtu amekusambazia kitu, yani ameona pale kuna sehemu umekwama, anatakiwa kusukume. Kama mimi nipost link yangu mtu asisambaze. Akisambaza pale umeona hapa bro ameboom, anatakiwa nimsukume sehemu. Yaani nilikuwa nimeishiwa sehemu, natakiwa ni boost ili nifike sehemu.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo naamini mpaka sasa watu wanajiuliza ni kuhusiana na Follow kuja huku. Follow amekuja ameingia, lakini hajaingia kama rasmi hivi, ameingia kimya kimya. Kitu ambacho watu alitarajia kukiona kama unaingia kama mfano Nyago, unaingia kama mfano msanii ambaye pengine mkubwa alikuwa town, sasa hivi ndo amekuja. Alafu pia umekuja nyuma yake na ulikuwa umeshaona tukio. Kwa nini hujafanya tukio pia?
Tena huu ni ushamba ambao mimi siwezi kufanyika kwenye maisha yangu. Kwa sababu mimi ni msanii ambao huwa najielewa. Huu ni ushamba ambao siwezi kufanya. Yaani nije hapa chukua bodaboda za 2000 nitambe nazo mtaani. Afu je hapa njinadi mimi sijui ndo lazima mimi siko hivyo na sikwagi mnafiki wa msanii hapa, naongeaga ukweli. Mimi siwezi kuja hapa kambini kusanyisha maboda sijui boda 10 5 nitambe nazo tu, yani nikaa tu nimetamba na zile boda tu hapa mtaani, nipate hizo vumbi za hapa nyumbani kwetu. Nikae nyumbani hapa princess nifuate hapo TV zote ni wewe naongea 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 utumbo wangu. Afu nakuja malizia afu siku najidai msanii mkubwa. Wewe sio msanii mkubwa. Yaani hapa kwetu hakunaga mtu mkubwa. Hapa ni kwenye vumbi tu. Wakimbizi hivyo hivyo, leo tumekuja kambini kwa ajili ya kupokea. Sisi ni wa hapa hapa tu. Ingawa tunaweza tukasikika sehemu zingine, lakini sisi ni wa hapa. Hapa hakuna mtu mkubwa hapa. Tunajitafuta ili tuonekane wakubwa.
Sawa. Kuna kipindi fulani niliwahi kukutana na clip yako ukiwa kama na Cheche hivi na wasanii wengine mnazungumza kuhusiana masuala ya sijui watu kurogana hivi, sijui watu kuingilia kwenye masuala ya muziki, yani kushushana. Ile ilikuwaje? Labda unaamini katika uchawi au?
Blaza, mimi siamini uchawi na siamini katika uchawi. Naamini kwa kipaji basi na kujiwekezea mimi mwenyewe kwa nguvu yangu. Yes, nilikuwepo na Cheche, tulikuwepo maeneo ya studio, tulikuwepo na Jack Dozi. Nilikutaka kwa pale studio kuna na Zumabu. Kuna kazi yake ambayo ipo out ile ipo out toka jana inaitwa nani? Password. Ile kazi ndio tulikwenda kuifuatia pale, alikuwa na mix Cheche. Sasa kipindi hicho tulikuwa tunataka tuposti kazi ya single video, tulikuwa tunataka tuposti jana, jana ikaboa. Ikatakiwa sasa tuposti kwa mfano leo. YouTube ikafanya nini, ikakuwa ilinipoteaga kwenye simu ghafla. Sasa hiyo ilikuwa sio mara ya kwanza, yani kama round ya pili inanitokeaga nikitaka kuposti kazi yangu ambayo nipo nayo kwenye mashindano ya kitu, lazima initokee kitu kama hicho. Sasa naonaga tu ni drama za wasanii wa hapa. Yaani msanii, yani hapa kambini kwetu hakunaga msanii ambaye ananikubali. Hakuna msanii ambaye ananipenda, hapana. Kwa sababu anajua mimi nilipotokaga na ambapo nikuja kufikia ni tofauti na wenyewe. Maana nikutaka hapa wasanii wanaimba, nikutaka hapa wasanii wapo ni wengi sana. Ila nilivyokujaga mimi nibadilishaga mfumo hapa mpaka watu wakakaa naimbaga idea. Hapa kulikuwa kuna msanii, kuna muziki wa fujo, kuna muziki sijui wa kelele za ajabu ajabu. Ile mimi nilikuja nikakusanyisha watu, natakiwa waelimishe watu. Tukutaka watu sasa hivi kulikujaga watu wanaimba mkomba, etenje. Yaani mimi nilikujaga kuimba Borekwa. Watu wakatakiwa nifuate ninachokiimba. Ndio watu sasa wakaanza imba idea. Kwa hapa muziki wa idea hapa sijui idea kuelimisha tu. Kwaga ukwaje hapa kambini kwetu ni kweli kabisa, na nani nisikia hapa kama anajua muziki hapo ulikuaga. Hichi ninachokiongea kipo serious.
Hapa kambini kwetu au muziki wa Wabembe kulikuwa kuja kwaga muziki wa idea. Ila baada mimi kuimba muziki wa idea hapa wasanii wakaanza kuimba muziki wa idea. Kwa sababu wasanii wakuja mimi nimekuja kuwabadilishaga. Na hata wakina Diki huko walipokuwa wanakwenda kwa Ghana wanaimbaga tu, walikuwa wanajuaga tu kuimbaga tu mapenzi na nini. Lakini baada mimi kujaga ndio maana walisikia tu kunichukia kwa sababu nikujaga na kufanya vitu kubadilisha hapa.
Maana walikujaga kuleta mapinduzi.
Mapinduzi. Na kuja kuonekanaga msanii namba 1 hapa na nikaona mimi ndio msanii ambao nawakilisha Wabembe na wakafikisha simu yoyote Wabembe. Lakini leo naonekana sio kitu.
Na kuna kipindi pia ulikuwa unafatwa fatwa na watu baadhi nini, kile ile moment labda
Yaani hapa kambini haitatokeaga, anakuwaga yani hapa kuliwahi kujaga nani Jackson kipindi ametoka Kongo na kwa sio msanii wa hapa. Akakuja Kongo kuja kufanya show, maana hata mimi kwao niendaga kufanya hivyo. Jackson kuja hapa kufanya show akakusanyishaga watu hivyo. Lakini na mimi nikakuja, nilikuwa mimi nilikuwa hapa hapa nikafanya muziki hapa hapa na nikatoboa hapa hapa na watu wakanifuata hapa hapa, nikapoteza watu hapa hapa, nikavunja ndoa za watu hapa hapa na nikafanya makufuru kwa watu hapa hapa, nipo hapa hapa kambini. Kwa msanii mwingine akifanyika kama mimi, tunaonekana kama sio kitu.
unahisi labda kwa nini kile kipindi ni kama hakipo tena kwa sasa? Kile kipindi labda cha watu ukipita sehemu wanakufuata watu wengi.
Yaani mazingira hapa sijengee sana. Yaani najijengea mazingira ya kusikika popote.
Wewe ulikuja kubadili mfumo, ndo kwa maana hicho kitu ni kama kilikuwa kimezima hivi kimepotea.
Yaani baada yani mfumo ambao nilikuwa nao niliubadili. Yaani nilikuwa na mfumo, yani watu wa hapa wanielewe sana na watu ambao wananifanana mimi wanielewe. Lakini baada hapo nijaribu kubadilisha mfumo, nikawa nafanya kama mtu wa watu wote. Kwa watu lazima washindwe kunielewa, kwa kuna kasi fulani inapunguka. So unajua hapa nyumbani kwetu hakunaga msanii anatembea kwenye gari. Kwa ni boda boda na mguu na baiskeli. Kwa kila time mtu anakuona. Kwa ukizunguka kidogo unakuja na kuona. Kwa hiyo ilifikaga tu hata mke wangu kumind sana vitu kama hivyo. Kwa ni kitu ambacho kinatokeaga. Na hata nikipenda heshima kama hizo naweza karudia, lakini sasa ni vigumu watu kunifuata.
Au umesha, kwa nini sasa?
Ya lazima itakuwa na ugumu kwa sababu ni wamenizoea sasa kwa ile hatua. Kwa sababu bakia ni mashabiki wameshajielewa, ah, hapa tusimfuate bana. Nifikaga hatua nikipitaga, hey, watoto wakija mama, sasa huko ale huko. Na vitu kama hivyo washanielewa, washanipata kwa ni mtu ambaye nimeonaga ni mtu wa mpya kwao, ingawa nilikuwa ni mtu wa humu humu tu. Ya.
Kwa namna ambavyo unazungumza hapa na style ambayo unaizungumzia pia inaonekana kama ni ya kuchangamsha, lakini pia inaonekana kwa namna fulani hivi kama imekupa hasira fulani hivi. Natamani tuzungumze labda ukiwa kama mwanaume, ukiwa kama msanii ambaye pengine anapambana kuhakikisha ndoto zake zinafika sehemu au labda kuhakikisha muziki wake unafika sehemu. Kwa namna ambavyo unajiona wewe, naamini kwamba unajiona kwamba upo kwenye level fulani hivi. Ikitokea nafasi sasa unapewa nafasi ya kusaidia wasanii wawili ambao unahisi kwamba hawa wanatakiwa kuonewa huruma, wanaweza wakawa kama wakina nani?
Mimi kwanza
Wasanii ambao wana majina kwa hapa unawaangalia hawa wana majina lakini wanafanya ni kama wanajitahidi, lakini naweza nikawasaidia.
mimi naweza nikasaidia msanii yoyote hapa ambao akitaka msaada wangu. Lakini naweza nikamsaidia kwa ugumu sana, naweza nikamsaidia kwa lakini kwa sababu hapa nishakasaidia wasanii wengi. Hapa nishagatoa wasanii wengi sana, kolabo zangu nao zikawapeleka sehemu, lakini ile thamani yangu hakuijua. Kwa hiyo nguvu ya kusaidia ikawa inanitoka. Pesa toshe, tusiangalie tu hapa, tuangalie palipo wabembe wote pale duniani. Kuna watu wana vipaji. Mimi nilikuwepo Kigoma brother, nikaa kama ni miezi miwili, kama ni mwezi mmoja. Kule kuna wasanii pia wa hapa hapa hapo kule wanaimba. Na wenyewe wakisapotiwa wanaweza kaonekana pia. Na mimi akili zangu naweza nikajiwekeza nikaekeza zangu kule, nikawa na support wale wa kule. Maana kuna mtu anajua heshima yangu na ananielewa.
Wale wa Kigoma ndo wanakuelewa sana.
Ya kule kuna Jack Dozi, kule kuna Zumabu, kule kuna Keliko. Yaani wasanii ni wengi sana kule ambao wanaimba, wabembe wenzetu wa hapa. Lakini wanaelewa thamani yangu. Ingawa wenyewe walitoka hapa, walitokaga hapa mmoja wanajua kunishinda, wengine nilikutana nao kule. Walijua thamani yangu.
Kwa labda pengine kwa upande wako unakuwa unakoshwa na ile namna labda wasanii ambao wanaishi sehemu tofauti na hapa wanaelewa thamani yako au kuutambua tofauti labda na mashabiki au.
Yaani mimi napenda sana mtu anaelewa thamani yangu. Shabiki ukielewa thamani yangu nitakupenda, lakini ukielewa thamani yangu nitashindwa kukupenda kwa sababu wewe yani haujui thamani yangu ni ipi. Yaani unajuaga tu mimi nifanye kitu ambacho kinakutaka wewe ufanye, na mimi nikifanya kitu ambacho natakiwa ukisikie na ukielewe nafanya kwa kumaanisha kitu gani unataka ukielewa. Yaani kama hujui thamani yangu. Yaani hujui mimi ni mtu gani. Mimi natakiwa nikuletee kila ladha ili wewe unaelewa Follow na ladha hii hapa, Follow na ladha hii hapa, natakiwa nikuletee kila ladha uisikilize kama shabiki wangu. Yaani natakiwa shabiki wa kweli. Yeah.
Kwa sasa hivi unapambania kufurahisha mashabiki wa kweli ambao sio wanafiki.
Yaani nafanya hapa muziki wa shabiki wangu wa kweli ausikie muziki naofanya. Akiona hapo so huyu sio mnafiki wangu anafanya muziki wa kweli, Follow na mkubali kama shabiki wa kweli na ninao wengi.
Huu hapa ni ukurasa mpya au labda ulikuwa nao toka zamani, ulikuwa tu haujaamua kuweka wazi?
Yaani hapa mimi ndo naamua nifanye muziki wa hivyo. Sema nilikuwa naufanyaga ila kuna watu labda watu walikuwa wanielewi. Kwa sasa hivi ni kitu ambacho nataka labda wajue. Yeah.
Na hii idea labda pengine inaweza ikawa imetokana na nini haswa? Hizi vibe ambazo zimepitikana hapa katikati
Hapana, hii hapa ni hii vibe, hii kitu imetokea kufuatana na
au hasira.
matusi ambayo yapo sana juu yangu. Yaani matusi ambayo watu wananitukana, watu jinsi wanavyonidharau. Kwa nimeona labda mtu asijue thamani yako bro, usimshike, mwache tu. Yaani mtu akijua thamani yako mshikilie, asijue thamani yako mwache. Maana hapa tumeumbwa hapa blaza ni kwa udongo. Kwa kila mtu na hatua zake. Mtu kama hajui thamani yangu, yani siwezi nikamthamanisha na mimi namchukulia kawaida hivyo.
Na hiyo labda pengine itatokana na nini? Kwa maana kwamba ulisema kwamba watu ambao hawaelewi thamani yako ni watu ambao wanasikiliza sana mziki wa Kibembe. Kwa hiyo kwenye kuwapunish sasa, kuwapa adhabu, utachia kazi ya Kibembe tena au labda pengine unaenda sasa international?
Yaani blaza, mimi nitafanya kazi za Kibembe na nitafanya kazi international. Yaani mimi kila muziki wangu ukiusikia unaenda mbali.
Kuna wimbo fulani hivi ambao nimeusikia uliupiga jana kiaina. Natamani angalau nipigie ka freestyle.
Yaani pale brother, mimi kwanza cha kutaka kuonesha mimi kwanza ule muziki wa Kibembe mimi naujua na naufahamu sana. Nikataka kuambia hapana. Nyinyi mnaojifanya mnaopeleka muziki wa Kibembe, pelekeni tu. Mimi mwenyewe nishakapeleka kwa wanaojua thamani yangu wanajua thamani yangu. Wanapambana peleke Bembe ze audio. Wakati muziki mzuri ni wa watu wote. Wanangu wa chini oya tuzidi kuwaso, tarumbeta likipigwa tusikike wote. Oya wanangu Kongo, kisha sabla za vile muke muke tokokoma. Yaani mimi brother, mimi naimbaga muziki wa pole pole utafika tu.
Pole pole tutafika.
Yaani kwa sababu kule kuna watu wa Kinshasa, Goma, Kibembe wa Kiimbi, lakini wanaimba Lingala, Swahili, kwa wanatamani wale wasikike.
Anaimba
Kwa nikwambia wanangu wa Kongo, pole pole utafika.
pole pole tutafika.
Afu nikwambia hapa Bongo, Bongo Tanzania, Kigoma, Dar es Salaam. Nikwambia sikuwa sema nimesahau kwa sababu
Umesahau, sawa. Naamini hiyo ngoma ndo ngoma ambayo inakuja au labda ipo nyuma kabisa.
hiyo ndo ngoma ambayo ni suni na iacheni, nikitoa video ya Mayoyo naingia kwenye challenge ya hiyo, mtaisikia.
Ama piano au
Ni ngoma tu ipo kawaida, ni cheche kaigusa kiaina, piano kwa mbali.
dongo hilo sasa.
Yaani natakiwa yani sio kwa mtu, kwa watu. Dongo kwa watu. Yaani wote ambao wananifikiria mimi sio chochote, wanatakiwa wasikize ngoma, watajua mimi ni chochote.
Wewe umekuja kuwafunza.
Kwanza nimefunza watu wa hapa na watu ambao wako huko zaidi. Ni wote nimewafunza. Ambao wanaelewa muziki wataelewa, huyu dogo ameongea kitu. Yaani mtu anatakiwa ujue thamani ya mtu blaza. Yaani usije kumdharau.
Lakini pia sio kuforce mtu kwamba kama mtu anakataa unamkataa pia, ndio hivyo, usimforce.
Yes, ndio maana nimefanya hicho kitu. Yaani ukishindwa kukubali hapo, wacha, ukikubali fanya. Ndio maana nitaachia kwa sababu anayekubali atabakia. Asiyekubali basi aache, simforce mtu. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni GA Power TV Online, of course nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi mbele ya screen ya kamera zetu yupo Follow Bugatti Kapul Matete, CEO wa Bana Ponga Family. Tunazungumzia mziki lakini pia tunazungumzia siri ambazo pengine unaweza ukawa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake. Subscribe hapa ndo penyewe zaidi. Follow, nafikiri tumezungumza mambo mengi kuhusiana na mziki wako ambao unakwenda kufanya kwa sasa. Lakini pia naamini katika ngoma ambayo unatoka kuimba kwa hapa pia ni ngoma ambayo inakuja ya kibinafsi, kwa maana kwamba umeimba wewe mwenyewe. Vipi kolabo na wasanii wa Kitanzania? Maana tumeona kwa upande wa pili kule mtu ambaye analinganishwa na wewe ni kama amekuja na kolabo na Chino. Unatuzungumziaje sasa kwa hili?
Mimi nilifanya collab na Mabantu. Je, yeah, ile level alikuwa nayo. Hii ndio watu wake sasa, aliona hii ndio watu wake kumfikisha kufanya na Chino. Yeye ndo anaona ndio watu wake sasa kufanya na Chino. Ila mimi collab na Watanzania nishafanya. Na wakini, yani mimi kule sitaenda kwa mimi kuamua kwenda. Najua nikifanya hii kazi nitaachia hapo, watanitaka na nitaenda kufanya.
Kwa tuhakikishie watu kwamba hii ngoma ambayo Follow anakuja nayo itamfikisha pia sehemu.
Yaani nitafanya hii kazi.
Utaona comment za Watanzania ambazo sio za kulipia.
Yaani hizo comment sasa hapo ni majukumu mengine. Yaani sasa
Wewe hutofanya hivyo, hutotoa hela kulipa.
lazima mimi sio mwehu, yaani mimi nitoe 100,000 msanii sijui 100,000, 500,000, laki ngapi? Unajua Tanzania ni watu wanapenda hela.
Hivi comment zinanunuliwa kwanza shilingi ngapi? Mfano mtu kupata comment ya Rayvanny.
Mimi sijawahi comment waga na msanii yoyote. Tofauti na
Nauliza kwa namna ambavyo una imagine labda Rayvanny anaweza akapewa kitita gani ili kutoa comment.
Rayvanny, unajua ni mtu mkubwa, ni mtu mzito. Yaani ukitolewa hela ndogo sana, kwa sababu sijua ni comment ataandika. Anaweza katoa hata 500,000 dogo, leta 500,000 hapo dogo. Nifanye hicho kitu. So Watanzania wana vitu vingi. Leta laki tatu. Mimi mwenyewe tu kupromote kazi tu hapo, bro, nipromote kazi basi hamna shida tu hata 300,000 hapo. Tukishuka sana 250,000 nitakusupport kwa hilo. Kwa mimi tu, mimi wa hapa hapa kambini nampiga mtu hivyo. Je, kule Mtanzania sitakufikia hata mmoja. Kwa sababu sisi wasanii
Comment ya Follow kuhusiana na wimbo wa Nyagomani na Chino Wana Man. Ipo vipi? Unaonaje ule wimbo? Tusimzungumzie sana lakini tu nipate kama mtazamo wako kama msanii. Au labda tuvue usanii sasa. Tuzungumze kama mtu ambaye Anasikilizaga mziki mzuri au labda anajua vitu vya kupenda.
Mimi nasikilizaga muziki mzuri na nauelewa muziki mzuri.
Comment yako ni
Yaani kwa akili zangu mimi Follow na jinsi ninavyoelewa muziki. Naona wamefanya muziki lakini sikuelewa muziki upoje. Wamefanya muziki lakini sielewa muziki upoje, maana ukisikiza hata muziki kwa sasa hivi kama sijui una siku ngapi, lakini sina imani kama tushafika 100 kule. Sina imani kama ishafika 100. Na kama ishafika 100 tata atakuwa amefika hata.
Kemia.
Kama amefika 100 amefika leo wala jana. Sina imani. Sasa just
Lakini upo kama on trending hivi, sijui 20
trending brother,
au trending na yenyewe ni pesa
trending ni connection brother. Trending unatoa hela. Trending unatoa hela kabisa na yani trending mtu anaingizwa kabisa trending kabisa.
na kuingiza.
Yani mimi nikuja kuuliza swali sasa, trending niliulizaga watu, maana mimi watu wa Tanzania brother ninafahamiana na Tanzania wengi. Sasa vipi trending na yenyewe wasanii wanaingiagaje kule kwetu Nyarugusu kwenyewe unaona wasanii wameingia trending ipo sahihi. Kuna brother kule sitomtaja anasema eti inawezekana. Msanii kwa trending inawezekana. Maana pia kuna uwezekano wa kushikwa vizuri na watu wa pale, promotion za pale na ngoma yake ikakaa trending vizuri tu. Kwa trending inawezekana kukaa. Usishangae hapa Follow kafanya kazi ishakuwa trending.
Kwa hizi hatua ambazo zinaonekana za Nyago zimefunza watu vitu vingi, vimetufungua macho.
Yaani mimi nikiamua tu kwa mfano mimi hata nitoe hela. Mimi havijanifungua macho hata kidogo. Mimi naona ni ushamba. Mimi naona ni ushamba kwa sababu nilifikia sasa nitoe hela mimi, okay, nitoe hela niweke trending natoa hela. Hapa mimi nafanya muziki wangu anaonizoea tu. Mimi siwezi toa hela kwa sababu mtu aniweke trending, hapana. Nitafika kwa muda, yani muda wangu ukifika nitakaa pale. Sio kwa kuforce mazingira, yani nitoe hela, nifanye nini, hapana. Hela haziharibiki hivyo. Tuna mafamilia. Siku moja nilipiwa dongo hapa, unasema mke wangu aende nyumbani ndio nifanye interview. Vipi wake zetu na wenyewe wako wapi kwa leo? Blaza.
Lakini mtu anaweza kakuona akajuta, mtu ambaye waga anakushabikia akasema kwa nini Follow naye hajaamua kumchukua labda msanii wa kike, yani ili angalau tuwe na ule upinzani wa wasanii wa kike.
Mimi kwanza wasanii wa kike nishafanya nao wengi sana. Sasa mimi sina mkono wa kuishi na msanii wa kike. Niliwahi kushiriki na msanii mmoja na ambao nilikaga naye sana. Kwa hiyo sasa hivi labda kuchukua msanii wa kike ni mpromote nifanyie inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo sina msanii ambao namshika. Kama hajaolewa anabeba mimba. Sasa maana mimi siwezi kuishi na msanii nikae kwenye mahusiano, ni kitu ambacho siwezi kwa sababu yani siwezi nikaweza toka na msanii wangu. Kwa sababu yani kama kuna heshima fulani itapungua kwangu. Unajua kwa mfano watu wanaopendana waga wana mazoea ya kitofauti inapitiliza. Sasa mimi siwezi nikafanya hivyo. Ndio maana hata nikiwa na msanii namweka kama sister, na pale kumweka kama sister anakuwa na uhitaji wa wanaume. Kwa hiyo akipata wanaume mwingine anakuwa anamchezea mimba, anaolewa, anapendana na anabeba mimba, anaolewa, anapendana, wanaoana hivyo. Kwa hiyo siwezi nikafikiria kuweka msanii wa kike, labda nikimpata ambaye anauelewa anachokifanya hapo naweza nikakaa naye. Yeah.
Sawa bana, waambie basi watazamaji wetu kitu chochote cha mwisho
Mimi kwanza watazamaji naanza kuambia watazamaji wa Kibembe za kwanza. Bana, Wabembe, ndugu zangu Wabembe, tuna feliki sana sehemu. Na kweli wote tunafanya mziki na wasanii wengi hapa kambini wanafanya mziki. Lakini mnajifunza kuegeshea na kutegeshea kitu ambacho hakipo. Ekezeni sehemu sahihi ambayo mtapata matunda, msiekeze kwa sehemu ambayo mnakuja kuomba. Mkipata majuto mbele kaja kwa vingine. Nadhani kwenye ngoma yangu ya The Old nimeimba. Jaribusheni kuwekeza kwa watoto ambao wana vipaji. Kuna wadogo wana vipaji bambam. Jaribu kuwekezeni faida baadaye mtambue. Okay, niliimba. Jaribisheni kuwekeza kwa watu ambao unajua hapa naekeza ina matunda. Usiwekeze kwa sehemu ambayo kesho utakuja kujutia. Na hapo nawaambia Wabembe ndugu zangu, Wabembe wenzangu pia. Sijawatukana, nimewajuza kama familia. Nadhani mpaka hapa nifike Follow mimi navaa hapa sijui chain, sijui nini, kofia. Wote uwezo wenyewe ndio mmenipa.
kwa sababu yao.
Kwa hiyo nawapenda na nadhani mzidi kunisupport. Mzidi kunisupport ndugu yenu, nawapenda sana na soon tu naanza kuachia makazi. Nataka nadhani kesho au leo jioni naweza nikachomoka nikarudi zangu ambapo nilikuwepo. Sasa sijui nilikuwepo ni wapi, ni Kigoma, Dar sehemu gani, ndio siwezi nikataja. Maana yote ninajua Mungu.
Kwa umeshahamisha maikazi sehemu, sasa hivi sio mtu wa vumbi vumbi.
Bana, mimi ni wavumbi hapa ila naenda kufanya kazi.
Kirudi huko sasa. Chukua hii.
Brother, mimi naenda kufanya kazi. Yaani naenda kufanya kazi. Kwa sababu mimi najua nikitoka huku, maana mimi passport yangu nitaipata kesho. Naenda kuchukua kesho.
Oh, come back.
Na nitaiposti. Ndio itakuwa mara ya kwanza na posti ushamba. Nitaiposti passport hiyo hapo, watu wataiona. Ndio watajua mimi sasa hivi usafiri wangu ni upi. Nadhani passport mnajua.
Sio chocho.
Unajua usafiri wa passport ni upi.
Ndege, mimi naamini ndege sasa inakuwa ni masuala ya private jet.
Ndio watajua. Kwa mimi nafanya muziki, kwa wale ambao wananikubali wananikubali tu.
Na wanajua thamani yangu wananifanyia kwa sababu wanajua thamani yangu, wanajua follow one, follow akafanya hiki, follow alitoka hapa, follow thamani yetu sio Wabembe kama tumefika ni siku hizi watu wanajua Bembe the World. Follow mama, Bembe the World. Bembe the World bro. Mimi nimeimba Kibembe na yani kama umejulikana wewe ni Mbembe kwa sababu ya mimi. Mimi ndio nimeonyesha njia ya Kongo. Kama msanii anaweza katoka hapa kwenda Kongo kufanya kitu, mimi ndio nimeonyesha njia.
Wakina nani umewaonyesha?
Huyu mdogo wangu huyu alembe hapa ameingia Kongo kwa sababu yangu pale. Tena za sijui za madepite mimi ndio nimekataa kwenda kufanya kule, nimesha kufanya audio nikamwambia nipewe nauli niende kufanya kule, sema siwezi nikaenda huko maana sipendi kukutana na wasanii, sipendi kuharibiana soko. Mimi nitoki na wasanii hapa 10 wasanii hapa nyumbani kwetu. Tuache Kongo, si nimezoeleka. Twende pengine. Popote pale ndo watajua mimi ni nani. Gaspar alivyoanza kuimba muziki hapa Bembe alikuja kuamini Gaspar sijui ndo msanii, sijui ndo mnaija, sijui ndo nini. Lakini sio unavyokuwa Mbembe bana. Wakamwaminisha sana. Kaja kuonekana sisi hapa wengine sio wasanii. Bi Justin aliomba collab na mdogo wetu hapo akablestiwa, maana zaidi collab ya jamaa ndo kaomba.
Nyago ndo kamuomba Bin Just.
Hiyo hizo siri tulijua, jamaa alijikuta ni hana uwezo wa hela akakuwa anaomba watu makolab. Mimi nilijua akasema atanisamea ndugu yangu, atanisamea maana sikuongelea kwa ubaya, nataka kuonesha watu. Akafanyika ile kazi pale Bi Justin, Gaspar akaonekana tena sio kitu. Leo Gaspar sijui atafanya makazi, sijui afanye, lakini hivyo wanamuona sio kitu. Lakini ile thamani yake Gisa walivyoona mchukulia wameitoa tena. Kwa Wabembe wanakujaga na kitu ambacho kina upepo. Mimi nakuwa naweka asilimia 80 wala 90 kwa Gaspar kama ndo alimtoa Obio, ndo alimtoa Gaspar, kwa naamini kwa sababu yani Obio kama Wabembe wengi walifahamu Gaspar kwa ajili ya Obio. Kwa baadaye ile kazi ya Obio kutoka Gaspar alimuinua na kumjua ni mtu wa ajabu sana. Lakini leo ile thamani yake wameifuta.
Kwa amefanya kama amekufanya wewe au ipo vipi?
Sasa hivi wamemuona mdogo wetu pale ndo anamuona sasa hivi ni wa muhimu. Kaenda Wasafi.
Kuliko nyinyi wawili.
Baada hapo kusema kule siko mkimbizi.
Wanamkataa.
Ah, udo watenga uki. Watenga uki. Amukana betu. Unagiza sasa kwa Mbembe hapo. Hadi huyu amukana betu. Lakini alivyokuwa anaenda kule walimsupport, ule ndo msanii, yaani sasa ndo anatupeleka sisi, huyo ndo mwenyewe. Alivyosema mimi sio mkimbizi hapo. Babangu na mamangu ndo wakimbizi. Wakamwona tena afai.
Kwa sasa hivi anatangatanga.
Hivi yani unaweza kashangaa tu wakajitoa wote huu. Maana piga sababu mpaka just imagine hiyo ngoma sio alifanya na chini hajafika 100. Why? Kwa nini? Walimind ile interview. Nisema kwa Mbembe. Siongee kwa ubaya ndugu zangu, mimi nawapenda, najua mnanisupport na hamtotoka kunisupport na mtanisupport tu, yani ni lazima mtanisupport kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho mnakipenda.